Baba, asante kwa ajili ya jioni njema ambayo imepata kibali machoni pako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya huu muda. Na Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia na kula mezani kwako. Funua neno lako, jidhihirishe kwa ukubwa ambao unahitaji watoto wako tuweze kulifahamu. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Tunaendelea awamu yetu ya pili, aibu itesayo. Andika kufichua siri ama uncover the secret. Na leo case study yetu itatoka katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 43 na 44. Ni story ambayo wengi tumeisoma sana na tunaijua sana, lakini naamini leo Roho Mtakatifu anataka kutuonyesha kwenye engo nyingine. Aibu itesayo. Luka 8 mstari wa 43 na 44.
Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 44. Neno la Bwana inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ambayo tumekuwa tukisoma mara kwa mara. Wengi tunajua historia hii ya mwanamke ambaye Biblia imemtaja alikuwa ana ugonjwa ama na udhaifu ambao alikuwa nao kwa miaka 12. Na Biblia haisemi kwamba alikuwa mtoto. Biblia imemtaja mwanamke, manake ni mtu aliyekuwa katika ameshatoka kwenye umri wa mabinti au mautoto, ni mwanamke. Na ugonjwa hakuanza nao au hakuzaliwa nao, ugonjwa ulikuja katika maisha yake. Na Biblia imeonyesha muda wa ugonjwa ulivyokaa katika maisha yake. Biblia inapotaja kila kitu kina maana kwenye maandiko, na tutaenda kwa kipengele baada ya kipengele. Biblia inasema na mwanamke mmoja, na mwanamke mmoja. Biblia haijaanza na jina la huyo mwanamke. Biblia imechukua wingi, imesema tu mwanamke mmoja. Lakini katika huyo mwanamke kuna kitu ambacho Biblia imeanza kumwelezea. Inaanza kutaja sifa ya huyo mwanamke. Anasema ambaye ametokwa na damu. Na mwanamke mmoja, hatujui jina lake, na Biblia imeshindwa kulipata jina la huyo mwanamke. Lakini Biblia imeweza kupata sifa ya huyo mwanamke. Na sifa ya huyo mwanamke sio kwamba ni tajiri. Sifa ya huyo mwanamke sio kwamba ana uwezo wa nguvu za Mungu. Sifa ya huyo mwanamke sio kwamba ana uwezo wa kukemea mapepo. Ila sifa ya huyo mwanamke ni aibu yake, ni udhaifu wake. Biblia inamtaja kwamba ambaye anatokwa na damu miaka 12. Kwa hiyo imeweza kutaja aina ya mwanamke kutokana na aibu yake aliyokuwa nayo. Na hii mpaka sisi leo hii tukitaka kujua hii historia ni lazima tujue, sio kila mwanamke, ila ukitaja tu aliyekuwa anatokwa na damu basi story nzima umeijua. Aibu zetu Huwaga zinatutambulisha kwa watu kwa haraka kuliko mazuri yetu. Baba, unaweza ukawa una watoto 10, wote wamesoma mpaka chuo kikuu, alafu kuna mtoto mmoja mvuta bangi. Wakitaka kufika nyumbani kwako watasema nyumba ile ya yule mtoto mvuta bangi. Hawataji kwamba nyumba ya yule baba ambaye watoto wake wote wako chuo kikuu. Yaani haisemwi hiyo. Makazini unaweza ukawa umefanya kazi nzuri sana. Ikitokea siku bahati mbaya kuna shoti katika kazi yako, utahesabika mwizi. Mabaya yote yanafutika. Ndivyo ilivyo, ndo nature. Mabaya yana sauti kuliko mazuri. Kuna siku mamangu aliniambia, ngoja nikuonyeshe mfano wa baya linavyosambaa kwa wepesi hata kama ni dogo. Akanichukulia kitambaa cheupe, alafu akachukua kama tone la damu akanyunyiza kwenye kile kitambaa. Alafu akaniita akaniambia, unaona nini kwenye shuka? Moja kwa moja nimwambia ninaona tone la damu. Akaniambia uone uwe upe wote? Nikamwambia mama, ninaliona tone la damu. La kwanza kabisa ni tone la damu. Lakini tone la damu lipo katika kitambaa cheupe, lakini nimeweza kuspot tone la damu. Ndivyo baya ambavyo linasambaa kwa wepesi na haraka katika mazuri yetu. Utazungukwa na mazuri mengi, lakini aibu yako inaweza ikasambaa kuliko mema yako yote. Sifa yako yote ambayo Mungu ameifanya kwenye maisha yako inawezekana isionekane, ila lile baya likaonekana. Ukija sisi kwenye huduma yetu tuna baraka watatu. Lakini hao baraka wote kila mmoja anajulikana kwa title yake. Kuna Baraka Rasta kwa sababu ana rasta. Tuna Baraka fundi mitambo, lakini kuna Baraka mdogo fundi mitambo. Kwa hiyo ukisema Baraka, tuna baraka watatu, na ili uweze kuidentify ni lazima utaje sifa zao. Baraka Rasta hapana, Baraka fundi mitambo, Baraka mdogo. Ni kwa sababu gani? Sifa inakutambulisha kuliko kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea inasema kutokwa na damu, na haijaishia kutokwa na damu. Imesema miaka 12 anatokwa na damu. Kwa nini Biblia inasema miaka 12 na ugonjwa unaotaja? Kutokwa na damu kwa wamama sio tatizo, sio ni kitu, ni sifa. Lakini inapozidi inakuwa sio sifa nzuri, inakuwa sifa mbaya. Kwa hiyo kwa huyu mama kutokwa na damu haikuwa tatizo. Ingekuwa ni wiki, siku 3, siku 4, lisingetajwa kwenye Biblia. Lakini kiwango kinapozidi kuwa kikubwa, linageuka sasa linakuwa ni tatizo na sio mzunguko wa kawaida. Nakumbuka kuna binti mmoja sasa hivi ni mhudumu mzuri sana kanisani kwetu. Ilikuwa kabla hajawa kwanza anatokea imani nyingine. Kwa hiyo kabla hajajiunga na kanisa letu, kilichomleta alikuwa kila anapoingia kwenye zile siku zake ni lazima alazwe. Maisha yake yote mpaka anakuja kwenye huduma, na analazwa wiki 2, wiki 3. Muda mwingine ni mwezi, damu inapungua, anakuwa ni mdhaifu. Kwa hiyo ikawa ni kitendo ambacho kinamtesa sana. Akapata habari kwamba kuna sehemu, kuna kanisa unaweza kwenda ukakutana na watumishi na ukapata msaada. Na alipokuja, nazungumzia miaka 4 iliyopita, alikuwa ni mdhaifu kweli. Na kile kitendo kikawa ni ugonjwa sasa umekuwa kwake. Kila anapoingia kwenye zile siku zake ni lazima alazwe, lazima alazwe. Kwa hiyo shule imekuwa tatizo, kazi imekuwa tatizo, hawezi kuendelea na kitu chochote kwa sababu linakuwa ni changamoto kwake. Basi alipokuja akaombewa, madude yakapanda, yakataja kwamba tumeamua kuharibu maisha yake na sisi ni fulani na fulani. Basi kwa sababu ni nguvu za giza zikakemewa, akapona, na sasa hivi ni mtumishi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka imempelekea hapo, kuna kitu ambacho kilikuwa sio sawa kwenye maisha yake. Ukikiangalia kinaonekana kama ni sawa, lakini muovu ametumia mlango huo wa kitu kizuri kukiharibu na kuwa kibaya. Kitu chochote kizuri kinapozidi kwenye kiwango chake cha uzuri kinageuka kuwa kibaya. Kiwango cha sukari kwenye mwili kikizidi, Sukari inakuwa mbaya kwenye maisha yetu. Kiwango cha chumvi kwenye maisha yetu kikizidi kwenye mwili wetu, chumvi ni nzuri, lakini itafika muda utakatazwa kula hiyo chumvi. Kwa mwanamke miaka 12, Biblia inaelezea hakikuwa kitu cha kawaida. Kilikuwa ni kitu ambacho kinamtesa. Na Biblia inaendelea inasema, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Ukisoma Biblia inaonekana ni kitu rahisi sana. Na ukisoma mstari wa 44 inasema alikwenda kwa nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kulikoma, alafu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ni rahisi eh? Alikuwa anatoka na damu miaka 12, akaenda akashika pindo la Yesu akafanya nini? Akapona. Hemu leo tumuangalie huyu mwanamke alipitia njia gani na aibu yake, na kwa nini alienda kwa nyuma, kwa nini hakumfuata Yesu kwa mbele, kwa nini alimvizia Yesu kwenda kugusa pindo? Ni kitu gani kilichokuwa kinamsababisha aibu yake iwe siri yake? Na je, jamii ilikuwa inamchukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukijua siri iliyokuwa imefichwa nyuma ya huyu mwanamke, na wewe utaichukua aibu yako, utajiweka kama huyu mwanamke na utapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Mambo ya Walawi. Tunaanza kuingia. Mwambie mwenzako sasa tunaanza kuingia. Mwambie usini disturb. Niache nisikilize somo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sasa hivi ndo anakuonyeshea kuna umbea unapita kwenye WhatsApp, anakuambia angalia angalia. Mwambie shetani kaa nyuma yangu. Mambo ya Walawi 15 mstari wa 19, nadhani twende mpaka nitakapokuambia.
Kitabu cha Walawi sura ya 15 kuanzia mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, mwanamke yoyote kama anatokwa na kitu, na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa. Ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7. Na mtu yoyote atakayemgusa atakuwa najis hata jioni. Mstari wa 20, na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najis, na kila kitu ambacho akikiketia kitakuwa najis. Mtu yoyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najis hata jioni. Mtu yoyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najis hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokikalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najis hata jioni. Na mtu yoyote atakayelala na mwanamke na unajis ukawa juu yake, atakuwa najis muda wa siku 7, na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najis. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yunajisi.
Tuendelee.
Kila kitanda akilaliacho katika siku zake zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najisi, kama unajisi wa kutengwa kwake, kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yoyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, Naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi. Siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka habari ya mwanamke kutokwa damu, unaweza usijue mapito aliyokuwa anapitia. Ni rahisi sana ukaisoma ukamchukulia kwamba ni ugonjwa wa kawaida, kilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kwa kawaida za Torati, Torati ya Waisraeli, mwanamke yoyote ambaye alikuwa anaingia katika siku zake ilikuwa inahesabika ni najis, na alikuwa anatengwa kwa siku 7, na chochote anachokikalia, chochote anacholalia, chochote anachokishika kinakuwa nini? Ni najis. Na baada ya siku zake anatakiwa avitakase na achukue njiwa aende kwa kuhani, alafu damu pia imwagike kwa ajili ya kutakasa. Na mstari wa, nimependa mstari wa 10 na ngapi? Wa 25. Lakini na mwanamke akitokwa na damu yake siku nyingi, haijataja idadi, aidha ni mwaka mzima, aidha ni mwezi, aidha ni miezi mitatu, aidha ni miaka 10. Kwa hiyo na mwanamke yupo katika mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtaja mwanamke alitokwa na damu miaka 12, anza kumtoa katika Luka, mlete katika Mambo ya Walawi mstari wa 10 na ngapi? Wa 25. Anasema na mwanamke akitokwa na damu siku nyingi, toa siku nyingi, weka miaka 12. Na mwanamke kama akitokwa na damu miaka 12, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, manake si katika zile siku walizozitaja pale juu, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote kutoka damu ni unajisi kwake. Manake yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, kuna vitu alikuwa anateseka navyo. Kitu cha kwanza, alitengwa na jamii yake. Biblia inaniambia yeyote ambaye atamkaribia anatakiwa afanye nini? Ajitenge siku nzima. Yaani kitendo ukienda kugusana na yule mwanamke, inatakiwa ujitenge siku nzima, ujitakase. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anataka kukaa karibu na yule mwanamke. Na ilikuwa inajulikana kwa sababu ilikuwa sio siri. Ikijulikana unaficha ni siri, kuna adhabu nyingine kubwa inakuja juu yako, kwa sababu unasababisha watu wote wawe najisi. Na kama ni watu wote kuwa najisi, mpaka kwenda kanisani ilitakiwa usiende kanisani mpaka damu yako imekauka na kuhani athibitishe. Aibu hakuitafuta, kutokwa na damu hakuitafuta, lakini madhara ya kutokwa na damu yanaanza kuathiri maisha yake. Jamii, wazazi wake hawawezi kukaa naye, ndugu zake hawawezi kukaa naye, marafiki zake hawawezi kukaa naye. Ni kwa sababu tu anatokwa na damu. Unaweza ukapata picha ni mara ngapi alikuwa na marafiki zake wa karibu anaoshare nao story. Ni mara ngapi alikuwa na marafiki zake ambao walikuwa wanashare business ideas, ila kwa sababu ya ugonjwa wake hao marafiki zake wote wanamkimbia. Ametoka kuwa mtu wa watu, anakuwa mtu wa kukaa peke yake. Tuendelee. Biblia inaniambia kwa sababu ya kuwa peke yake, manake huyu mtu alikuwa hawezi tena kuzalisha. Kama alikuwa ni mfanyabiashara, Hawezi kwenda tena kwenye biashara yake. Kwa sababu gani? Akienda kwenye biashara yake, watu wakajua na tatizo lake, watu watakimbia, hawatanunua hiyo biashara yake. Kwa sababu ni mfanyabiashara, akienda dukani watu wakajua, manake watu wataenda kutoa ripoti, adhabu itakuja juu yake. Mpaka kitanda anacholalia kinakuwa ni najisi, mpaka kiti anachokikalia kinakuwa ni najisi. Kwa nini anatafutwa kiasi hiki? Kosa lake liko wapi? Aibu ikikuvaa kwenye maisha yako, mateso ndiyo faida yako. Kwa miaka 12 inawezekana Biblia yasema alikuwa na mume, lakini tatizo lilipoanza, manake mume wake haruhusiwi kukaa naye kwa sababu mume atakuwa najisi. Mume akiwa najisi haruhusiwi kwenda kazini, haruhusiwi kwenda kwenye biashara, mpaka kae ajitakase siku nzima mpaka jioni. Manake kama ni ndoa, ndoa imeachika. Kwa sababu ya gani? Ya tatizo alilokuwa nayo. Kama alikuwa hajaingia kwenye ndoa, manake huyu mtu kama alikuwa ana rafiki wa kiume, urafiki unaisha. Aina ya mateso kwa miaka 12. Kuna aina ya vyombo, kama alikuwa anatumia kikombe, hiko kikombe haruhusiwi kutumia mtu mwingine yoyote, ni peke yake anaruhusiwa kutumia hiko kikombe. Kama ni sufuria, hizo sufuria haziruhusiwi kutumia na mtu yoyote, ni peke yake anaruhusiwa kutumia hizo sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia haijaishia hapo. Biblia inaniambia mpaka kwenda kusali alikuwa haruhusiwi. Haruhusiwi kwenda hekaluni. Wakati tunaamini hekaluni ndipo kuna uponyaji, hekaluni ndipo kuna ushindi, hekaluni ndipo ambapo nguvu za Mungu zipo. Lakini kwa sababu ya situation anayopitia, mpaka madhabahu inamkimbia. Kwa miaka 12 hajawahi kwenda kanisani. Kwa miaka 12 hajawahi tena kushirikiana na mtu yoyote kitu chochote. Kwa miaka 12 ametengwa na familia yake. Kwa miaka 12 mume amemkimbia. Kwa miaka 12 hasikii Bwana Yesu asifiwe, anakaa ndani. Aibu imemtengenezea gereza. Aibu imesababisha awe ana limited space. Aibu imesababisha uchumi wake umepigwa. Aibu imesababisha mahusiano yamepigwa. Aibu imesababisha biashara imekufa. Nini ambacho shetani huwaga anatafuta kwenye maisha yetu? Ukiangalia ni ugonjwa mdogo sana kwa mwanamke, ila angalia madhara yaliyompata huyu mama. Shetani anaweza akakuletea ugonjwa, hata sio kwako, hata kwa ndugu yako, lakini target sio yule ndugu yako. Target ni wewe ambaye uko mjini. Anajua unanena kwa lugha, anajua unaomba sana. Atakachokifanya ataleta distraction, sio moja kwa moja. Kwa mwanamke kutokwa na damu haikuwa the main cause. Kutokwa na damu haikuwa ndio kitu ambacho sana shetani anakiangalia kwake. Kuna vitu shetani alikuwa anataka kuua kwa mwanamke kupitia ugonjwa wa kutokwa na damu. Na alijua nikiweza kuua hivi vingine atabaki yeye, itakuwa ni rahisi kummaliza. Alitumia kutokwa na damu akaisababisha ikae miaka mingi. Kwa sababu imekaa miaka mingi, akahakikisha anapiga uchumi wake. Amepiga uchumi wake, haijaishia, akahakikisha anamtenga na Mungu. Sehemu ambayo anatakiwa akapate uponyaji anamkimbiza mbali kwa sababu ya taratibu ya Torati. Hawezi kukaa tena na watumishi wa Mungu. Kwa sababu ya kutokwa na damu akahakikisha ndoa yake inapigwa. Kwa sababu ya kutokwa na damu akahakikisha kazi yake anaachishwa kazi. Kwa sababu ya kutokwa na damu akahakikisha biashara yake inafilisika. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, kutokwa na damu. Kuna siku tulikuwa tunamwombea mama mmoja, sijui kwa na Na disciple Noel nadhani. Yule mama hana tatizo lolote, ukimwangalia hana na alimleta ndugu yake kwa ajili ya maombi. Baada ya maombi akiwa anaendelea, nguvu za giza, tunamwombea mwenzake, nguvu za giza zikapanda kwake. Zikaanza kuongea. Nini? Wanasema huyu tutahakikisha hafanyi chochote. Mnafanyaje? Wakasema tunachokifanya, muulizeni, baba yake ni mgonjwa nyumbani. Kwa hiyo kila anapopata mshahara babake lazima aumwe. Kila anapopokea mshahara babake lazima aumwe, na lazima wapige simu. Wakipiga simu ni lazima atume hela, kwa sababu damu ni nzito kuliko pesa. Tunafanya nini? Tunatafuta, lakini uhai hatutafuti. Kwa hiyo ni lazima amtumie baba nyumbani. Kwa hiyo maisha yake yote anatafuta sana, ila kuna mlango vinatoka sana. Na ndio shetani anafanya kwenye maisha yetu. Kuna mdogo wako unamsaidia kila siku aanze biashara na haanzi biashara. Ukituma hela anafanya nini? Anakula. Anatumia kwa vitu vingine. Wewe unachakalika usiku na mchana. Unatafuta sana. Nguvu za giza haziwezi kukuzuia kwenye kutafuta, ila zinakutengenezea milango ya kwenda kutapanya. Siku nyingine Dad Bella akawa anatoa ushuhuda, anasema kuna kaka ambaye kila akikusanya hela kwenda kununua kiwanja. Ile amesema leo ninaenda kununua kiwanja, ni lazima ndugu yake apigiwe simu, yuko hospitali, yuko hoi. Ni lazima hiyo hela itoke iende kutibia ndugu yake. Kwa hiyo siku hiyo amekwenda, amefika na dalali pale kwenye kiwanja, wanatakiwa wakafanye malipo kwenye mmiliki wa kile kiwanja. Ile wanaanza maongezi, simu ikaita. Alivyoita akaiona, akasema hii simu siipokei mpaka nimelipa hii hela. Kwa hiyo akamute simu, akazima, akafanya malipo. Amemaliza kufanya malipo, amepiga simu, anaambiwa baba yako mdogo aligongwa na bodaboda, tuko hospitali saa hizi. Kwa hiyo tulikuwa tunakupigia simu ili uweze kutoa msaada wa fedha. Aibu hutengeneza milango ya kuhakikisha chochote tunachokipata kinaenda kwao. Chochote unachokifanya wewe unaweza ukaona shida labda ni ndoa, ndoa aibu kwako, lakini ndoa sio shida. Kuna vitu shetani ambavyo anavifanya, ila mbele ameiweka ndoa kuwa ni shida kwako. Utashangaa ni tabia ambayo ni mbaya kwako, una kiburi ambacho hakijawahi kuwepo duniani. Inaweza ukawa unasema nina tatizo la uvimbe tumboni, ukadhani ni shida hiyo. Lakini shetani ameweka uone shida ni vimbe, lakini nyuma ya vimbe kuna vitu vingine yanaendelea kuua. Utashangaa uchumi wako unapigwa taratibu. Chochote unachokipata, unapata milioni 2, kuna dawa za kununua za milioni 1 na 500,000. Huwezi kufanya saving kwa sababu ya ule ugonjwa. Kwa huyu mwanamke, kwa sababu ya kutokwa na damu, kuna vitu vingi kwenye maisha yake vilikufa. Kuna jela alikuwa ametengenezewa, ana uhai wa maisha, lakini kuna aina ya furaha hana, kwa sababu ametengwa na ile jamii, kwa sababu torati imemtenga, kwa sababu ya taratibu zimemtenga na kufanya kitu chochote. Ni bora utengwe na ndugu zako, lakini usitengwe na sheria. Sheria inamwambia haruhusiwi kuja kanisani. Anaona kabisa kanisani lipo kuna uponyaji, lakini haruhusiwi kwenda. Wakati tunaanza Reality of Christ, tulisema reality itakuwa ni mlango wa kila mtu, atakavyokuja ndivyo tutakavyomhudumia. Hatutaweka vikwazo na vizuizi, kwa sababu hatumjui huyo mtu Bwana amemtoa wapi mpaka kumleta reality. Reality ukija utawashangaa watu wanaoingia pale, lakini baada ya muda wanabadilika. Hatuwafukuzi kwa sababu tunajua ni Mungu aliyeweka neno kwao. Hata kama wamekuja wamelewa, tunaamini ni Mungu ameweka hiyo. Mtu ametoka klabu alfajiri na anakuja kanisani, tutampokea na kumwombea kwa sababu tunaamini ni Mungu ameweka sauti ndani yake. Wapendwa, taratibu zimesababisha nguvu za Mungu zipo kanisani, lakini nguvu za Mungu hazifikii watu. Tumekuwa na dini ambazo hazina matokeo. Watu wana magonjwa, watu wana shida, lakini tunawafungia milango.
Kwa sababu ya muonekano wao, kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu ya vile wanavyovaa. Tunashindwa kuacha nguvu ya Mungu ndio iwabadilishe. Tunatamani nguvu zetu wanadamu ndizo ziwabadilishe. Na popote ambapo wanadamu tunajiweka sisi, Mungu kaa pembeni. Na popote ambapo sisi tunakaa pembeni, nguvu za Mungu zinachukua nafasi. Imagine mwanamke aponywi kwenye hekalu, anaponywa mtaani kwa sababu Yesu anapita. Tunapowafungia watu milango kanisani, kuna sehemu wataenda kuponywa. Kadri tunapoweka taratibu ngumu za watu kumsogelea Kristo, Kristo hufungua mawe sehemu nyingine ili waweze kumsifia. Hatutakiwi kanisa kuwa sehemu ya kuwakimbiza watu, tunatakiwa kuwa kanisa sehemu ya kupokea watu. Mtu aje amelewa, mtu aje yukoje, tumhakikishie anapata injili ya kweli ili kesho asiende kilabuni. Lakini tutakapomzuia tuseme njoo ukiwa msafi, nani atakayembadilisha huko nje? Kama tunategemea huyu changudoa aje ameshatakaswa kanisani, kazi ya kanisa ni nini? Kazi ya kanisa, a gospel is a good news. Injili ni habari njema. Kama ni habari njema, maana kuna watu hawana habari njema wanatamani kuisikia hiyo habari njema. Kwa nini kama sisi ni habari njema hatutaki watu kuwapa habari njema? Yesu anasema msipo niimbia, msipo nisifu, mawe yatafanya nini? Yatanisifu. Maanake tusipofanya kazi ya Mungu ipasavyo, tusipowaponya watu, tusipoondoa mizigo ya watu, tusipowafungua watu, kuna watu nje watakwenda kufanya hiyo kazi. Mungu hahitaji msaada wetu hata kidogo. Mungu hasaidiwi. Mungu hahitaji tumpigie jeki hivi ili kazi yake iende. Hapana. Mungu kazi yake hujifanyia yeye mwenyewe. Anamchagua mtu asiyefaa anaitwa Sauli kuwa mtumishi wake, kuwa Paul. Anakichagua kitu kilichokuwa kinyonge kuwa kenye nguvu. Anamchagua Lewis asiyefaa leo hii kuwa anayefaa. Anamchagua Godfrey ambaye jana alikuwa anatukanwa, jana alikuwa mwizi, leo kuwa mtumishi wake. Na wale ambao wanasema wao ni watumishi wake, Mungu anaendelea kuwaacha hivyo hivyo walivyo. Wana majina ya utumishi lakini nguvu ya Mungu haiko ndani yao. Hatuhitaji kuwa na kanisa ambalo tuna jina la Mungu lakini hatuna nguvu za Mungu. Tunahitaji kuwa na kanisa ambalo tuna jina la Mungu alafu tuna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni tamu. Injili ya kweli ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo, tusiingie sana huko. Nini aliamua kufanya huyu mwanamke? Nini aliamua kukifanya huyu mwanamke baada ya kuona hizi taratibu zote zinamshikilia? Kwa hiyo mpaka anaamua kutoka, bado zile taratibu za Torati zipo wapi? Ziko pale pale, si ndio? Manake huyu mwanamke kama ataonekana anatoka, watu watamuuliza unakwenda wapi kwa mbali, wasimsogelee. Watamwambia wewe, tunajua una ugonjwa huu wa miaka hii, lini umetakaswa na unakwenda wapi? Kilichomtoa mwanamke ni nini? Kilichomtoa mwanamke kutoka alipo ni sauti ya Yesu. Alisikia mwana wa Daudi anapita, Yesu Mnazareti anapita. Alichokifanya, akavunja taratibu zilizokuwa zimemzunguka. Hakuangalia ni wangapi watamcheka, hakuangalia ni wangapi watampiga, hakuangalia ni kina nani wataniangalia na kunisema vibaya. Nitakachokiangalia, ninajua kuna uponyaji kwa huyu Yesu. Nitaacha taratibu zangu, nitamfuata Yesu. Pindi ambapo utaacha kufuata taratibu za kwenu, taratibu za namna ya kuabudu, taratibu za namna ya kudili na ugonjwa wako, ukamwangalia Kristo, ndio siku breakthrough inatokea kwenye maisha yako. Tunashindwa muda mwingine Mungu kufanya kazi ndani yetu, sio kwa sababu Mungu hataki kufanya kazi ndani yetu, ila kwa sababu tunajua nikienda kwenye hili kanisa kuna uponyaji, mchungaji wangu atanionaje?
Nikienda nikaombewa nikatolewa mapepo, baba yangu na mama yangu watasemaje? Kadiri ambavyo tunaangalia taratibu za kwetu zinazotuzunguka, ndivyo ambavyo muujiza wetu unachelewa kutokea. Mwingine anasema kwa title yangu ambayo ninayo serikalini, hivi watu wakiniona ninaenda kwenye ile kanisa ninalia, machozi yananitoka na ninapiga na makofi, watanionaje? Kadri unavyosema watanionaje, ndivyo Mungu naye anasubiri siku uondoe iko kitu ndani yako, moyo upondeke ili afanye kitu ndani yako. Wapendwa, sio kwamba Mungu hahitaji kutuponya, ila mioyo yetu bado haijapondeka. Sio kwamba Mungu hahitaji kutuponya, kuna mazingira bado hatujaamua kutoka. Bado damu zinatoka kwetu, bado miaka 12 inatoka kwetu, lakini tukimwangalia Amina, tukamwangalia John, je, tukitoka kwenda kwa Yesu watatufikiriaje? Kadiri ambavyo tunasema tutafikiriwaje na watu, ndivyo muujiza wetu unavyozidi kuchelewa. Laiti yule mwanamke angeendelea kukaa, angesema nikitoka watanipiga na mawe, nikitoka watanizomea, nikitoka watanicheka, nikitoka wataenda kusema kwa Farisayo, nikitoka watawaambia wazazi wangu, asingepona ile damu. Muujiza ulikuwepo, lakini utayari kama haupo, muujiza haufanyi kazi. Ndio maana unaweza ukaja kila siku ibadani na muujiza utokee kwako, lakini kuna mtu anakuja siku moja na muujiza unatokea kwake. Kuna utofauti gani? Kuna mmoja ndani yake ana utayari, kuna mwingine ana mazoea. Haviwezi kuwa sawa. Uncover the secret. Leo tunafichua siri ya kuponywa aibu zetu. Biblia yangu inaniambia alipovunja utaratibu, alipoamua kutoka, mimi ninaamini inawezekana hakutoka kama hivi kwa sababu watu wangemzuia. Inawezekana alijifunga asionekane kama ni yeye, kwa sababu Yesu alikuwa anapita katikati ya watu wengi. Manake huyu mwanamke alitumia njia ya namna ambayo watu wanaomfahamu wasimjue, lakini amfuate Kristo. Kuna watu wanakuja kwa Kristo kwa kujificha, lakini wanaitafuta ile sauti. Kuna dada nilikuwa naongea naye juzi. Tena leo si unikumbushe. Yule dada kwao ni dini nyingine wote, na ameolewa na dini nyingine. Anasema mpaka ninavyokuja kanisani hawajuagi kwamba ninakuja kanisani. Wanajuaga ninaendaga kufanya kitu fulani, lakini nina mwezi wa 6 niko reality na sitoki. Ninajua ninachokipata. Anasema nilikuja nina sukari iko juu, nilikuja pumu imebana, lakini kila siku kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yangu. Sigombani na wanyumbani, lakini siwaambii ninakwenda wapi. Ninajificha, ninamfuata Kristo. Wewe una neema, hauhitaji kuvaa kitu chochote cha kuficha. Hauhitaji kuvaa kama ninja ili uondoke. Hauhitaji kuvaa tena. Ukiambiwa unaenda kanisani unapewa na sadaka, lakini hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna Yesu unayemfahamu, sio Yesu wa kwetu. Yesu wa kwetu anakausha damu. Yesu wa kwetu anakausha HIV. Yesu wa kwetu anaondoa kansa. Yesu wa kwetu anaondoa mizimu. Yesu wa kwetu anaondoa majini. Kuna Yesu unayemfahamu ambaye sio huyo tunayemfahamu sisi. Yesu anahitaji utoke kwenye comfort zone yako. Siku ukisema Yesu nimechoka, ndio siku anasema mwanangu, nimeuona moyo wako, ninakuponya. Imagine huyu mwanamke hakuhitaji kuombewa, ila aligusa imani. Miaka 12 anateseka, lakini hakusema mtumishi niwekee mkono. Alisema nikigusa mpindo la mtumishi kwenye koti nimepona. Kama ilitokea kwa Yesu, Yesu anasema na mtafanya zaidi ya haya. Kama aligusa pindo, ninaamini inawezekana koti langu tu likaguswa, kuna kitu kinatokea kwako. Ila mazoea, mazoea, mazoea yanaondoa nguvu za Mungu. Kujua sana. Kuna mtu unamwombea anasema hiyo sio prayer point yangu, mimi kupata mume. Nimeombewa, anakutajia title ya watumishi. Nimeenda Nigeria, nimeenda South Africa, hapa Tanzania nakutajia watumishi wote, fulani na fulani kaniombea. Wewe una kitu gani cha kuniombea? My friend, it will never work on you. Haitakaa kutokea kwako. Ni neema tu ya Mungu. Lakini kuna mtu anasema sijaolewa, lakini kama Sara, kabla ya uzee wangu kuna Isaka wangu nitampakata. Hey, maombi hawa wawili hayafanani wapendwa. Mmoja amekata tamaa, mmoja hakati tamaa. Anasema Isaka wangu nitampakata. It doesn't matter nina miaka 50, nina miaka 60, Isaki wangu ninaye.
Hamwezi kuwa sawa. Hamwezi kuwa sawa. Penina anamtesa Hana, anamwambia maneno ya ajabu. Hana anamlilia Mungu, anasema Mungu angalia uchungu huu. Mungu angalia ninavyoteseka na haya maneno. Hakukata tamaa Hana. Akamwambia Mungu, siku utakayonipa Samueli, Samueli atakuwa madhabahuni kwako. Hakumsusia Mungu. Watu tunamsusia Mungu. Jamani, haya ni maisha yako. Mungu kwa siku anaweza akazalisha watu kama wewe hata bilioni 1. Wewe kumsusia Mungu apate hasara. Wewe pambana, Mungu afanye kwako. Hivi unadhani wangekuwa watu wamegoma kuhubiri Injili miaka hiyo, sasa hivi tungekuwa nayo? Watu waligoma, watu wakachoma, kuna watu wameteswa mitume, lakini bado Injili imetufikia mpaka leo. Na wewe umekuja dia mama kwa sababu kuna watu walisacrifice maisha yako. Kama wao walifanya, kansa ni kitu gani kwako? Mizimu ni kitu gani kwako? HIV ni kitu gani kwako? Kukosa kazi ni kitu gani kwako? Kukosa nafasi ni kitu gani kwako? Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile tuwazavyo. Anachokitaka, kuna kitu anakitafuta. Moyo wa huyu mwanamke ndio anautafuta ndani yetu. Ni miaka 12 kweli, lakini siachi kuifuata sauti ya Kristo. Siachi kuitafuta tumaini la Bwana. Wananicheka sawa, lakini tumaini langu liko kwa Bwana. Wananitukana sawa, lakini tumaini langu liko kwa Bwana. Sina watoto sawa, lakini tumaini langu liko kwa Bwana. Mimi nakwambia kuna siku Mungu atawaambia malaika zake, Gabrieli, amka, uko wapi? Kuna mtu kila siku anapiga goti. Emu nenda, peleka majibu yake. Peleka majibu yake. Kwa sababu huyu mtu nimemwangalia na nimeuona moyo wake unanipendeza ndani yangu. Wapendwa, Yesu tunayemtumikia anajibu. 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 Situation unayopitia wewe, una miaka 80 mpaka 120 ya kuishi hapa duniani. Isikusababishe ukaikosa mbingu ya milele. Isikusababishe ukakosa mbingu ya milele. Hakuna gumu linalokaa maisha. Hakuna jawabu, yani ni tatizo lisilokuwa na jawabu. Lipo, ila ni muda na kunyenyekea kwa Bwana. Tuendelee mbele. Ilipofika muda, huyu mwanamke amesema nimechoka. Ilipofika muda akasema liwalo na liwe. Ilipofika muda akasema nitanyanyuka. Uponyaji ukaja kwenye maisha yake. Juzi kuna kaka Wilson, ana rafiki yake tuko naye pale kanisani. Alikuja akaniita, tukawa tunaongea naye. Ni katibu kwenye kanisa fulani kubwa. Lakini akasema huko nilipo ni kweli tunamwabudu Mungu, lakini kuna kitu nakitafuta. Nimeamua kuacha title zangu, nimekuja kukitafuta hapa reality. Kwa sababu ninaamini kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yangu, nitatoka. Kuna sehemu kuna majibu yetu, lakini taratibu zinazotukandamiza na kutukaa zinasababisha tuchelewe. Emu inuka jioni ya leo. Kama kuna sehemu zinakusababisha uwe comfortable, achana na hayo mazoea. Tafuta jibu la Mungu lililo sahihi. Ngoja niwapeni story moja. Kuna story kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa 7, mstari wa 6 na wa 9 nadhani tunaweza tukasoma, lakini tuache. Lakini kulikuwa kuna vita Israeli na Washami, Syria. Na kulikuwa kuna njaa katika nchi ya Israeli. Njaa ilikuwa kubwa mpaka watu wanachinja watoto wao wanakula. Ukisoma mlango wa 6. Ukisoma mlango wa 6, Wafalme wa Pili mlango wa 6, ukisoma kuna kipindi kesi ikaendelea ikaenda kwa mfalme. Mama mmoja, walikuwa wawili. Mmoja akasema tuanze kumuua wa kwako, alafu tukishamaliza mtoto wako kesho tutakula mtoto wangu. Imagine njaa imefika kiwango hiko kwenye nchi ya Israeli. Sasa kuna watu wanne, hao naita my best friend, wakoma. Wakoma wangapi? Wanne. Wakoma hawako ndani ya mji, wakoma wako nje ya mji. Kwa hiyo njaa ambayo iko kwa wakoma ni kubwa kuliko njaa ambayo iko ndani ya mji. Hello? Kwa sababu ndani ya mji ndipo mfalme yupo, lakini kuna njaa kubwa. Kwa hiyo wakoma ambao wako nje ya lango Samaria walikuwa wana njaa kubwa kuliko ambao wako wapi? Ndani ya mji. Na mfalme wa Syria akatangaza vita na mfalme wa Israel. Wakawa wameweka kambi wakisubiri kwenda kuwapiga Wa Israel. Wale wakoma njaa ikazidi kwao. Wakasema tuna option mbili tu. Twende jinsi tulivyo na ukoma wetu ndani Samaria, lakini tukienda hata kama hawatatufukuza hakuna chakula, haitatusaidia kitu. Ama twende kwa adui zetu, kama kufa na tukafe kwa adui zetu, lakini adui zetu wana chakula. Biblia yangu inaniambia walipokuwa wanakwenda hawakujua kinachofanyika. Wakafika mpaka kambi. Hebu tusome mstari wa 6. Wafalme wa Pili 7:6. Nisomee. 7 mstari wa 6. Alafu utanisoma na mstari wa 9.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6.
Kabla hujasoma. Kwa hiyo wakaenda kwenye kambi ya Wasiria, wakakuta kuna vyakula vingi, wakakuta kuna magari ya farasi mengi, wakakuta kuna nguo nyingi. Jamani, nazungumzia wakoma ambao mikono yao imeliwa na ugonjwa, miguu imeliwa na ugonjwa. Alafu wanakuta vitu vya adui zao wameviacha, hawapo. Sasa angalia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Nisomee
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Neno la Bwana inasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
mstari wa 9.
Mstari wa 9, neno la Bwana linasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hawa wakoma wanne, angalia, wakoma wamedharauliwa na nchi. Wakoma wana aibu inayowatesa mpaka wamewekwa nje ya lango. Alafu kuna wazo linakuja ndani yao. Wazo linasema hivi, tusiingie kwa wale ambao wametufukuza. Rapa shata. Tusiingie Israeli kwa sababu Israeli kuna njaa, ila twende kwa adui zetu kwa sababu kuna chakula. Ni bora tukafe kwenye mikono ya adui zetu, lakini ikitokea hawajatuua watatupa chakula. Na vile vile sisi ni wakoma, sisi hatufai katika jamii. Biblia yangu inaniambia wakati miguu yao yenye ukoma inapiga hatua, kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya kwa Washami. Wakati wananyanyua hatua wanasema, sasa nimekata shauri, sasa nimechoka kukaa haya mazingira, sasa hii aibu nimeichoka, siwezi kufa kwa sababu ya njaa. Pindi walipoinua miguu yao na kukanyaga, ile kishindo wao hawakisikii kama ni kishindo, lakini kwa Washami wanakisikia ni kishindo cha majeshi ya Israeli, majeshi ya Misri na majeshi ya Wahiti yamekusanyika kwa pamoja, yanaenda kupigana na Washami. Nani aliyewaambia haya ni majeshi ya Wamisri, Wahiti na Waisraeli? Ila ni Mungu wa majeshi. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya unasema havifai, lakini kwa sababu umeamua kutoka kwenye eneo ambalo ni comfort kwako, ukasema ninakwenda kwa imani, ninafanya kwa imani, kuna ushindi Mungu anautengeneza. Aibu inaondoka sio kwa sababu wewe umependa kuiondoa aibu, ila Mungu akiuangalia utayari wako, Mungu anaondoa aibu ndani yako. Maana yake nini? Hawa wakoma wasingekata shauri ya kwenda, uponyaji na ushindi usingetokea kwa Israeli. Mungu anatamani kuleta ushindi kwenye maisha yako. Mungu anatamani kuleta heshima kwenye familia yako, lakini akikuangalia wewe ndio unastahili kuleta heshima, lakini wewe hauko katika eneo ambalo Mungu anataka kukupa heshima. Shetani anapambana na sisi, sio kwamba tusimfahamu Mungu. Shetani hapambani na sisi kuokoka, ila shetani anapambana na sisi tusiwe tayari Kuamini imani yenye kuleta matendo. Bato kubwa ya Wakristo wengi na walokole wengi sio kwamba hawamwamini Kristo, na wataingia mbinguni, ila wataingia mbinguni wamechoka. I'm telling you. Ukiwa na nguvu za giza sio kwamba hutaingia mbinguni, kwa sababu zinakutesa hapa, ila spirit yako imeokoka. Ukiwa fukara sio kwamba hutaingia mbinguni. Mimi nakwambia, ukiwa na magonjwa sio kwamba hautaingia mbinguni, utakufa, utaingia mbinguni, kwa sababu inachoingia sio mwili, ni roho. Shetani apiga mwili wako, apigi roho yako. Lakini utashangaa unafika kule afu unaambiwa ulitakiwa ufanye hivi ili hiki kitokee. Utajilaumu sana. Wapendwa, tusifike tukajilaumu mbinguni, ila tufike tusherekee mbinguni. Wakoma wamekata shauri, wamesema ni bora tukafe huko mbele, lakini sio kukaa hapa kwenye njaa. Ni bora tukapigwe tufe kwa adui. Mungu akikuangalia moyo unaosema, Baba, chochote chochote ambacho unataka kufanya niko tayari, fanya. Nitakutafuta, nitaitafuta sauti yako ilipo ili uniondoe kwenye hii shida. Mungu anaanza kufanya. Miguu yao haina nguvu, lakini kwa adui zao miguu yao inaonekana kama ni kishindo cha jeshi. Miguu yao inahesabika Israeli haina maana, lakini mbele za Mungu miguu yao ina maana. Sehemu nyingine anasema mauti ya mwenye haki na nini? Ina thamani. Fikiri, mauti ina thamani mbele za Mungu. Sio mtu mzima. Mauti ya mwenye haki ina nini? Je, wewe mzima una thamani mara ngapi zaidi ya mauti? Tatizo letu, shetani anatuonyeshea madhaifu yetu, anatuonyeshea kwamba sisi hatuwezi, anatuonyeshea kwamba hayo maombi hayawezi kukufungua, anakuonyeshea kwamba kwenda kwako kanisani ni kupoteza muda, anakuonyeshea kwamba marafiki ulioacha ni much better kuliko wewe. Na hayo mawazo yanaingia ndani yetu. Yakiingia ndani yetu, shetani anaendelea kufanya uharibifu sehemu nyingine. Hao Washami wakaenda. Walipofika katika kambi ya adui, walitegemea wakutane na mlinzi pale mlangoni, wakakuta mlinzi ameondolewa. Wakategemea wakutane na mfalme ili mfalme wa Washami waambie mmefanya nini awaue. Wakashangaa mfalme hayupo. Kadi tunavyochukua nafasi, Mungu huwaga anafungua milango. Kadi tunavyochukua nafasi ya imani na kusogea, Mungu anawaondoa maadui zetu. Kadi tunavyochukua imani na kuanza, Mungu anaondoa vizuizi ambavyo viko mbele yetu. Kuna meza ya nyama zimeandaliwa kwa ajili yetu. Kuna meza za utajiri zimeandaliwa kwa ajili yetu. Kuna meza za afya njema zimeandaliwa kwa ajili yetu. Lakini haziwezi kutokea mpaka umechukua hatua. Kuna mwimbo unasema, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Mimi sitwarudi, sitwa. Huyu mwandishi alikuwa anaelezea, anasema hivi, despite ya vyote vinavyofanyika, vyote ambavyo vimenila, lakini nitauangalia msalaba. Despite watu wananicheka kwa dharau, lakini iko siku msalaba hauwezi kunicheka. Wanadamu wanaweza wakanizomea, lakini msalaba hauwezi kunizomea. Wanadamu wanaweza wakanitenga, lakini msalaba hauwezi kunitenga. Sina kimbilio lingine ila msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Mimi sitarudi, sitarudi. Imagine, huyu ni mwandishi miaka 100 iliyopita inawezekana alijua kuna sehemu alipita alikuwa na aibu, kuna udhaifu alikuwa nao, kuna teso alilokuwa nalo, lakini akauangalia msalaba akasema siwezi kurudi nyuma. Yule mwanamke aliangalia kile chumba, aliamka asubuhi akakiangalia kile chumba, akakiangalia kile kitanda, akaangalia vile vibakuli, akaangalia yale mazingira, akasema hiki chumba leo ni mwisho, sitarudi katika hiki chumba nikiwa natokwa na damu. Kuna vyumba ambavyo vimetukamata, vimeweka kuta kwenye maisha yetu. Kuna vyumba vya kudharauliwa vimeweka kuta kwenye maisha yetu.
Kuna vyumba vya kuachwa vimewekwa kuta kwenye maisha yetu. Kuna aibu za familia zetu za nguvu za giza zimeweka kuta, zinatushikilia. Tunapoamka tunataka kutoka, kile chumba kinatuambia hiki ndio sehemu yako iliyo sahihi. Hiki ndicho kitanda chako kilichokuwa sahihi. Haya ndio maisha yako yaliyo sahihi. Na sisi kadri tunavyotaka kutoka kwenye kile chumba, tukikiangalia tunasema hapa ndipo mimi ninapostahili kukaa. Tunapopiga hatua tutoke, kile chumba kinaturudisha nyuma, kinatuambia hapa ndipo unapotakiwa kukaa. Kadri ambavyo tunaisikia sauti ya Mungu inasema anza kupiga hatua, tunashindana na ile sauti inatuambia rudi, rudi nyuma, hapa ndipo ulipozaliwa. Hizi ndizo mila na desturi za kwenu. Wewe kwenu hakuna aliyekuwa tajiri. Wewe kwenu hakuna aliyekuwa na heshima. Wewe kwenu hakuna aliyekuwa amezaa ndani ya ndoa. Wewe kwenu hakuna aliyekaa na ndoa miaka hii. Wewe kwenu lazima mfe mkifika miaka hii. Zile sauti kwenye zile chumba zinapiga kelele. Na kelele zake kwa sababu zimekaa na sisi miaka mingi, zaidi ya miaka 12, zinapiga kelele, zinatuambia haya ndio maisha yako unayotakiwa kuishi. Lakini wapendwa, siku utakayokata shauri, siku utakayosema msalaba kwanza na sio hiki chumba, siku utakayoanza kuinua mguu wako, Mungu anatengeneza njia kwenye maisha yako. Ukisoma mstari wa 9, wale wakoma wanasema leo ni siku ya habari njema. Imagine, watu waliodharauliwa wanasema leo ni siku ya habari njema, sio kwetu sisi tu, ila mpaka kwa Israeli nzima. Leo ni siku ya habari njema, sio kwako tu, mpaka kwenye familia yako. Leo ni habari njema, sio kwako tu, mpaka kwenye afya yako. Kuna habari njema ambayo haitakiwi kukaa ndani yako, ila watu wanatakiwa kuijua hiyo habari njema. Kile kudharauliwa kwako kilisababisha watu wakujue kwa sababu ya ukoma wako. Kule kutokwa kwako damu kulisababisha watu wajue kwamba unatoka damu. Kule kuachishwa kwako kazi, watu walijua kwamba umeachishwa kazi tena kwa aibu. Wacha wengi wajue, ili habari itakapotoka kwamba umepandishwa tena cheo, kila mtu awe anahadithia habari zako. Acha watu wamesema umekuwa na ukoma miaka na miaka, umekuwa maskini miaka. Acha waseme, kwa sababu wanasambaza habari mbaya. Kuna muda utafika habari mbaya haitakuwepo, wataanza kuzisambaza habari njema kwako. Hey. God is here. God is here. Mungu anataka kuleta habari njema kwetu. Mungu yuko tayari kuleta hizo habari njema kwetu. Ila kuna sauti inapambana na sisi, inatuambia hiyo habari njema sio ya kwetu. Inapiga kelele ndani yako sasa hivi. Hata sasa hivi ninavyoongea inakwambia haiwezekani kwako. Inapiga kelele sasa hivi inakwambia anachokiongea mtumishi hakikuhusu wewe, kinamhusu wa jirani yako. Ni kwa sababu habari zimekuwa mbaya nyingi mpaka mawazo yako nayo yamepokea habari mbaya. Ninachokiongea ni halisi na shetani anajua, anapambana kuhakikisha hiyo habari haipiti kwako. Nipo kumwambia mwachie huyo mtoto sasa. Mwachie huyo mtoto sasa. Hiyo sauti unayopigisha ndani yake mwachie sasa. Anajaribu kukwambia haiwezekani. Anajaribu kukwambia hakiwezekani. Anajaribu kukwambia kwamba wewe ni wa namna hii. Wewe ni aina hii ya maisha ndio ambayo unatakiwa kuishi. Baba yako aliishi hivi, bibi yako aliishi hivi, mama yako anaishi hivi na wewe unaishi hivi. Hiyo sio sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya muovu ya kukurudisha nyuma. Usiuangalie msalaba, uangalie kile chumba. Usiangalie msalaba, uangalie situation unayopitia. Usiuangalie msalaba, uangalie matatizo yako. Nipo kukwambia msalaba unatakiwa kusimama. Msalaba unatakiwa kusimama. Msalaba unatakiwa kusimama. Msalaba unatakiwa kusimama. Inamisha kichwa chako hapo hapo ulipokaa. Kuna wakoma Mungu anataka waondoe kwenye hilo lango. Kuna wakoma Mungu anataka kuwaondoa kwenye hilo lango. Kuna aibu Mungu anataka kuziondoa sasa hivi. Sio kesho, sasa hivi. Sio kesho. Sio kesho, sasa hivi.
Yes, nilikuwa sina hii program, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna wakoma wapo kwenye milango, wanashindwa kuingia ndani, wanashindwa kwenda nje kwa sababu ya situation zao, kwa sababu ya aibu zao. Na Mungu amesema jioni ya leo anataka hao wakoma awanze kuwapandisha, awape heshima waingie kwenye mji. Mungu anataka kuanza na hao wale ambao dharau zimekuwa kwenye maisha yao. Mungu ndo anataka kuanza nao. Wacheni hapo hapo kwenye viti. Mungu ndo anataka kuanza nao. Mungu anaanza na hao wote ambao wamedharauliwa, wale wenye ukoma, wale wenye ukoma, wale wenye ukoma, wale wenye ukoma, wale wenye ukoma. Roho Mtakatifu, wale wenye aibu ambazo zimewashikilia, wale wenye aibu ambazo zimewashikilia, mtaa mzima unajua, wafanyakazi wote wanajua, hizi aibu ni sehemu za maisha yao, hizi aibu ni sehemu ya maisha yao. Baba, walipokaa hapo, uponyaji wako uanze kupita kwenye hiyo miguu yao. Anza kupitisha wale wenye ukoma lakini ndani yao kuna ukuu. Ni wakoma lakini ndani yao kuna ukuu. Ni wakoma lakini ndani yao kuna ukuu. Ni wana aibu lakini ndani yao kuna ukuu. Ni wafalme lakini ukoma umewashika. Wana ufalme ndani yao lakini ukoma umewashika. Wana ufalme ndani yao lakini ukoma umewashika. Baba! Baba! Mungu anashughulika na nyinyi hapo hapo mlipokaa. Ameniambia hivyo viti siku ya leo, hivyo viti siku ya leo vitapitisha nguvu yake. Ukiinuka hapa hautakuwa tena mwenye ukoma. Familia yako itajua we ni nani. I'm serving the mighty God. I'm serving the mighty God. Wacheni hapo hapo kwenye viti leo. Hizi aibu zinazokuja kama ukoma, wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa kwa sababu wana ukuu kwenye matumbo yao, wanapambana na hizo ndoa ili ukuu usidhihirike. Hey, Roho Mtakatifu, wewe mwalimu wa kweli, wewe unayelithibitisha neno lako, kila mwenye ukuu ndani yake ila ukoma umeleta aibu, muondoe kwenye huo mlango. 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 Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, taifa linatakiwa lisimame kwa ajili yao. Taifa linatakiwa liponywe kwa ajili yao. Familia zao zinatakiwa zipite, familia zao zinatakiwa zivuke, lakini wamekamatwa kwenye mlango. Ukoma usio tatizo kwao. Ukoma usio tatizo kwao. Ukoma usio tatizo kwao. Ukoma usio tatizo kwao. Baba, ukuu uliokuwepo ndani yao upige kelele. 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 Ayana ya mama mama. Jetara baba baba baba. Keana ya bago ya badejeterenia. Japa ya bakotara makozede. Rika ya baba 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 baba. Jamande ya mande ya mama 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 mama. Ile aibu iliyokaa kwa wale wakuu wanaotakiwa kukaa kwenye hizo nafasi serikalini, wanaotakiwa kukaa kwenye hizo nafasi maofisini, wanaotakiwa kukaa kwenye hizo nafasi kwenye utumishi, hao ambao ukoma unawasababisha wasijione wanaweza, hao ambao ukoma unawasababisha wasiingie mjini, hao ambao ukoma unawasababisha wasiwafuate, hao Washami wanatayarika ukiwaona, ila ukoma umewaziba wasiingie mjini. Aya mama mashetea kea badere bakaya mama koza patete shetaya makori mandaya mandejetea Yebadaya bakora bakesete sheya makoya mandekete bedere kaya basota ya mando rika ya mandekezida rabade zata ya makorabaka. Baba, unalithibitisha neno lako. Hebu shika, kama kuna aibu ni ugonjwa, shika sehemu unayouma. Kama ni tatizo la siri, shika kwenye moyo wako. Kama ni ishu ya uchumi, shika mikono yako. Na kama ni vingine hujui, shika kwenye moyo wako. Tukiwa sehemu ya kwanza leo, ni lazima Mungu afanye kitu kwetu. Ni lazima Mungu afanye kitu kwetu. Roho Mtakatifu, kila mkono ulipokaa, kila mkono ulipowekwa ya huyo mtoto wako, ni mkono wako, sio mkono wangu, na wala sio mkono wake. Ni mkono wako Roho Mtakatifu. Kama ni magonjwa, Baba unajua. Kama ni swala la migongo, ni aibu kwake, mkono wako ufike. Kama ni swala la vimbe kwenye tumbo, huo mkono ulipowekwa tumboni unafika wewe. Kama ni swala la uzazi, huo mkono uliopo unafika wewe. Kama ni swala la uchumi, ni wewe. Mkono wako uko hapo sasa hivi. Baba, wako tayari. Wako tayari. Ndio maana wamefungua mioyo yao. Wako tayari uwahudumie. Wako tayari upite sasa. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa upite ndani yao kama moto, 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 kama moto. Walipoweka hiyo mikono, walipoweka hiyo mikono, walipoweka hiyo mikono, walipoweka hiyo mikono, yes, nguvu yako ipite, nguvu yako ipite, nguvu yako ipite, na iruhusu kwenye hivyo viti huo moto uongezeke. Yes, yes. Hapo hapo asiinuliwe, hapo hapo walipokaa anapita, anapita na nguvu zake. Hakikisha hatoki kwenye hiko kiti. Anapita na nguvu zake, anapita na nguvu zake, anapita na nguvu zake, anapita na nguvu zake, anawafungua. Yes. Hao ambao wamekaa ni Washami, huo moto unawafuata walipo. Hao Washami, hao Washami, hao Washami. Yes, yes. Hakuna Mshami atakayekaa, kwa sababu tayari Bwana ameshafanya. Kishindo chako kimesikika, kishindo chako kimesikika, utayari wako umesikika na kambi ya adui. Hakuna adui anayekaa. Yes, yes, yes. Bwana, acha Bwana afanye ndani yako. Anaondoa hiyo aibu. Anaondoa hiyo aibu. Anaondoa hiyo aibu. Wale ambao uchumi umepigwa, wale ambao biashara zimepigwa, wale ambao kazi zimepigwa, wale ambao shughuli zao zimepigwa, hiyo mikono, hiyo mikono iwake, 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 iwake. Wale ambao mahusiano yamekuwa ni tanzi, ndoa zimekuwa ni tanzi, hakuna kinachofanyika kwenye ndoa, wanatamani kuachana, wanatamani kila mtu arudi kwao, kwa sababu hakuna amani, hakuna breakthrough, hakuna kusogea. Baba, hiyo aibu, aibu, aibu kwenye hiyo ndoa. Baba, aibu kwenye hiyo ndoa, aibu kwenye hiyo ndoa. Upite, upite, ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu. Now, now, now. Shata ya mana ya mandeke teredea. Ropa ya basotoya. Dejeka ya makoribadaya. Jenda ya mandea mandaya mandoza. Rikatada ya baderebiada.
Zopataya makodibada jenda ya mama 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 mama. Roho Mtakatifu, wafungue sasa watoto wako, wafungue sasa watoto wako, wafungue sasa watoto wako. Na hesabu mpaka 3. Nguvu zote za giza zinaachia na kuondoka juu yao. 1, 2, 3. Out! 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 In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa kile ambacho umekifanya leo. Asante kwa kuondoa aibu. Asante kwa sababu taratibu zimevunjwa. Asante kwa sababu wasiokuwa na watoto wanaenda kupata watoto. Asante Baba kwa sababu wasiokuwa na kazi wanaenda kupata kazi. Asante Baba kwa sababu wasiokuwa na biashara wanaenda kuanza tena biashara zao kwa ukubwa. Asante Baba kwa sababu wale ambao walipoteza kazi wanaenda kupata kazi kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu wale ambao uzao wao ulikuwa una matatizo, Baba unakwenda kuurekebisha kuanzia leo. Leo ni siku ya furaha kwenye maisha yako. Leo ni siku ya furaha kwenye maisha yako. Leo Bwana anafanya kitu kwenye maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi na kumshangilia. Sasa nina tangazo moja au mawili. Kilichofundishwa leo usikichukue na kukaa nacho, fanyia kazi. Sema, ninainuka kama yule mwanamke, nitatoka kwenye chumba, nitatoka kwenye kawaida na mateso, nitaanza kufanya. Useme, mimi hata kama nilikuwa na ukoma, lakini nitakwenda kwenye jeshi la Washami. Kwa sababu kadri unavyochukua hatua, Mungu naye anafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo, leo tumeanza kitu kidogo. Wiki ijayo kuna kubwa linakwenda kutokea. Tunaenda kujua kuna siri leo umeijua kuhusu mwanamke na jinsi alivyokamatwa. Tunaenda kujifunza wiki ijayo kwa nini pindo lilimponya na sio mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ukizijua wapendwa, muda mwingine huhitaji vitu vingi sana. Unahitaji tu imani yako kusema ninaweza na nitafanikiwa, na kinatokea. Ujue Mungu anasema siwaiti tena watumwa bali ninyi ni marafiki zangu. Yaani kuna level unatakiwa ufike, Mungu akikuangalia anakuona wewe ni rafiki yake. Ujue rafiki unaweza ukashare naye. Kuna vitu ambavyo mwingine hajui lakini rafiki anajua. Mungu anahitaji urafiki wako na yeye uwe wa namna hiyo. Lakini Mungu amejificha kwenye neno lake. Tunaenda kulifungua neno kila siku ili tuwe marafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua sadaka yako pale ulipo. Baba, katika mikono yetu tumeshika matoleo yetu, ni sadaka zetu mbele zako, tukisema asante kwa kile kitu ambacho Baba umefanya siku ya leo. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuondoa aibu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu nguvu zako zimetutoa siku ya leo. Neno lako limetuweka huru siku ya leo. Na Baba, hatuna cha kukulipa ila tuna shukrani na asante mikononi mwetu. Tunapoenda kuweka kwenye chombo hiki, Baba, tunaamini unazipokea mbinguni. Pokea sadaka ambazo nyuma yake kuna mahitaji yetu, kuna maombi yetu. Baba, kama tumeshindwa kuongea, tumeshindwa kuomba na mengine tumesahau, basi kupitia sadaka hii, yale ambayo yako katika siri ya mioyo yetu, Baba, na yenyewe ukatujibu sawa sana mapenzi yako, ukatujibu kwa muda wako, ukatujibu kwa wewe, kwa mapenzi yale ya watoto wako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.